Mimi nakumbuka nilikuwa mbali kidogo na mke wangu, kuna nyimbo moja ilipigwa, wakashangaa nainuka kwenye sehemu moja, nainuka nacheza, wakashangaa, wewe mbona mtumishi unacheza hizi nyimbo? Hizi nyimbo za shetani. Nikamwambia hapana, hakuna shetani bwana, shetani hawezi kuwa na vitu vizuri vyote.
Sawa.
Yani nyimbo inaimbwa inaingia moyoni.
Tukiacha na unabii, ni kitu gani au ulikuwa na ndoto gani kabla ya kuja kuwa nabii? Yani tukiacha swala zima la unabii, kuna yani ni ndoto gani ambayo ulikuwa nayo tukitoa kwenye swala zima la unabii?
Ndoto kubwa ni kuokoka. Kuokoka, kumpokea Bwana Yesu awe Mwokozi na maisha yako. Hilo ndio la msingi. Mimi sasa hivi nimeokoka.
NABII Tito, na nani amekupaka makeup?
Mke wangu.
Kwa vijana ambao
Amekupaka makeup.
Na kichwani umetengeneza
Na lipstick imekupaka mke wako?
Mke wangu.
wapi? Kichwani. Saluni gani imekuja?
Mimi mwenyewe ni kinyozi.
Kwa hiyo umejinyoa.
Nimejitengeneza mwenyewe.
Kuna vijana ambao wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini kuhusiana na swala zima la maisha yako katika hichi kitu ambacho kinatokea unachokifanya sasa hivi?
Yaani mimi nachowaambia kwamba vijana, Yesu Kristo ni rafiki wa wote. Yaani Yesu Kristo sio adui, kwamba Yesu Kristo kwamba ya watu fulani wabaya wabaya, au Yesu Kristo kwamba watu fulani kwamba hawana hela, au Yesu Kristo watu fulani maskini. Hapana.
Swali la kizushi, una watoto wangapi?
Mimi na watoto 7.
Okay, kwa mke mmoja.
Hapana, ni wakati sijaokoka bado nilikuwa nagonga gonga wanawake wengi.
Na NABII Tito, ukiwa kama